Zilizopo zina mapungufu yepi, wapi kuna mapungufu na tunayabadilisha vipi kutokana na maoni yenu.
Jumuiya ya kimataifa yalaani ghasia zilizotokea nchini Chad, watu 50 wauawa nchini humo na wengine zaidi ya 300 kujeruhiwa katika maandamano ya kuunga mkono demokrasia.
Na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aishtumu Urusi kwa kutega mabomu ya ardhini kwenye bwawa la kuzalisha umeme kusini mwa nchi yake.
Kila mtu duniani lazima achukue hatua kwa nguvu na haraka ili kuzuia shambulio jingine la kigaidi la Urusi. Kulipua bwawa hilo kutamaanisha maafa makubwa.
Miongoni mwa watu tulionao jioni leo katika dondoo za kimichezo, kocha wa klabu ya soka Manchester United Erik ten Hag amesema ni lazima timu yake ipate matokeo mazuri kwenye michezo yao. Kauli hii imekuja baada ya kuthibitishwa kwa mchezaji Cristiano Ronaldo alikataa kuingia kama mchezaji wa akiba wakati wakicheza dhidi ya Tottenham. Kwa haya na mengineyo, ungana nami Shadrack Munsasu muda wa viwanjani utakapowadia.
Lakini kwanza ni habari za dunia, msomaji ni Martha Saranga. Mchakato wa kumpata waziri mkuu wa Uingereza unaendelea kwa kasi huku viongozi wakuu ndani ya chama tawala cha Conservative wakionyesha nia ya kuwania nafasi hiyo. Ni ushindani wa pili wa uongozi katika kipindi cha chini ya miezi 4 na inafuatia kujiuzulu kwa Liz Truss hapo jana Alhamis baada ya kuhudumu kwa muda mfupi ambao ulishuhudia msukosuko wa kisiasa. Chama cha Conservative kinataraji kuwa na kiongozi mpya kufikia Ijumaa ijayo. Atakuwa waziri mkuu wa tano ndani ya miaka 6 tu. Akizungumza na BBC, mbunge wa zamani wa Conservative Sir David Lidington alikuwa na ujumbe huu kwa wale wanaomchagua kiongozi ajaye.
There are millions and millions of families in every part of the UK who are worried about how they're going to pay the bills, fuel, mortgage, food over the coming winter and beyond.
Kuna mamilioni na mamilioni ya familia katika kila kona ya Uingereza ambao wana wasiwasi kuhusu jinsi watakavyolipa bili za mafuta, makazi na chakula katika msimu wa baridi unaokuja na kuendelea.
There are businesses that are pausing investment decisions in the UK because of political uncertainty and fragility that they see here over the coming winter and beyond.
Kuna biashara ambazo zitasitisha maamuzi ya uwekezaji nchini Uingereza kwa sababu kutakuwa na uhakika wa kisiasa na mabadiliko yanaonekana hapa.
There are businesses that are pausing investment decisions in the UK because of the political uncertainty and fragility that they see here.
Kwa hiyo tafadhali kipaumbele kiwe ni nchi kwanza.
So please put the country first.
Wagombea wanaotajwa kuwania ni pamoja na waziri mkuu wa zamani Boris Johnson ambaye alilazimishwa kujiuzulu mnamo Julai kufuatia msururu wa kashfa, waziri wa zamani wa fedha Rishi Sunak na kiongozi wa bunge la Commons Penny Mordaunt. Vyama vya upinzani vimetoa wito kwa uchaguzi mkuu kufanyika mara moja. Takriban watu 150 wameuawa katika siku mbili za mapigano ya kikabila yanayohusu migogoro ya ardhi katika jimbo la kusini la Blue Nile nchini Sudani. Ghasia za kikabila zimeongezeka katika miezi ya hivi karibuni katika nchi hiyo inayokabiliana na machafuko ya kisiasa na mzozo wa kiuchumi tangu mapinduzi ya kijeshi mwaka jana. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa ulioundwa kusimamia utawala wa kidemokrasia nchini Sudan ulisema amani ya kudumu haitawezekana bila serikali itakayofanya kazi kikamilifu. Veronica Mapunda na taarifa zaidi.
Haya ni miongoni mwa mapigano mabaya zaidi nchini Sudani katika kipindi cha miezi kadhaa. Wanawake, watoto na wazee wakiwa miongoni mwa waliouawa. Zaidi ya watu 80 walijeruhiwa. Mapigano yalizuka Wadi Almahi, takribani kilomita 500 kusini mwa mji mkuu, kufuatia mabishano kuhusu ardhi. Nyumba ziliteketezwa huku mamia wakikimbia milio ya risasi. Mamlaka katika jimbo zilitangaza amri ya kutotoka nje usiku kucha, lakini mratibu wa misaada ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani alisema vikwazo vya watu kusafiri vitazuia watu kutafuta usalama. Ofisi hiyo ilitoa wito wa dharura ya kutozuiliwa kwa mashirika ya misaada kwenye eneo lililo.
Tume ya uchaguzi ya Pakistan imemwondoa waziri mkuu wa zamani Imran Khan kwenye utumishi wa umma kwa tuhuma za kuuza zawadi za serikali kinyume cha sheria. Muungano na utawala ulitafuta uamuzi huo ukimtuhumu Bwana Khan kwa kutoeleza wazi maelezo ya zawadi kutoka kwa viongozi wa kigeni na mapato yanayotokana na madai ya mauzo hayo. Wasaidizi wake wanasema watapinga uamuzi wa tume ya uchaguzi katika mahakama ya juu. Bwana Khan alisema kesi hiyo ilichochewa kisiasa, lakini alikiri mwezi uliopita kuwa aliuza takriban zawadi 4 alizopokea wakati akihudumu kama waziri mkuu. Bwana Khan aliondolewa mamlakani baada ya kupigiwa kura ya kutokuwa na imani naye mwezi Aprili mwaka huu.
Unaendelea kusikiliza habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Umoja wa Mataifa unasema zaidi ya watu milioni 2.5 nchini Nigeria wanahitaji msaada wa kibinadamu kufuatia mafuriko mabaya zaidi kuwahi kutokea katika kipindi cha mwongo mmoja. Asilimia 60 kati yao ni watoto. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, watu hao wapo katika hatari kubwa ya kukumbwa na magonjwa yanayotokana na maji, kuzama na utapiamlo. Mashirika ya misaada yanasema takriban watu 8,000 wamethibitika kuugua kipindupindu hadi kufikia sasa. Zaidi ya watu 300 wamefariki kutokana na ugonjwa huo. Majimbo 34 kati ya 36 ya Nigeria yameathiriwa na mafuriko. Mahakama katika mji mkuu wa Uganda, Kampala, imemhukumu kifungo cha maisha jela mfanyabiashara wa pembe za ndovu. Pasco Ochiba alikamatwa Januari mwaka huu akiwa na vipande viwili vya pembe za ndovu vyenye uzani wa karibu kilo 10. Hakimu alisema kuwa Bwana Ochiba ameirejelea hatia na anastahili adhabu kali kwa ajili ya ulinzi wa viumbe hao walio hatarini kutoweka. Alfred Lastek na maelezo.
Mnamo Julai 2017, Bwana Ochiba alikamatwa na vipande vinne vya pembe za ndovu na ngozi ya mnyama aina ya okapi na kupelekwa gerezani. Okapi ni wanyama adimu wanaofanana na pundamilia na wanapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pekee. Mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya wanyamapori Uganda, Sam Wandia, alielezea uamuzi huo kama mafanikio ya kihistoria katika vita dhidi ya biashara haramu ya wanyamapori. Mnamo mwaka 2019, nchi hiyo ilipitisha sheria iliyotoa kifungo cha maisha kwa watu wanaopatikana na hatia ya uwindaji haramu au usafirishaji wa wanyama walio hatarini kutoweka. Inaarifiwa kuwa Uganda ina zaidi ya ndovu 7,900 waliobaki na wanyama hao wako hatarini.
Na makumi ya watu wamekamatwa baada ya kugunduliwa kwa kaburi la pili la pamoja nchini Malawi. Polisi wanasema wamewakamata wanaume 72 raia wa Ethiopia ambao walipatikana wamejificha kwenye msitu karibu na mji wa kaskazini wa Karonga. Raia 10 wa Malawi pia wamekamatwa kwa tuhuma za kuhusika na biashara ya binadamu. Hii ni BBC.
Naam, taarifa ya habari za ulimwengu imesomwa na Martha Saranga. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya pia yanasikika kupitia Radio 1 jijini Dar es Salaam, Radio Free Africa Mwanza, Nyota FM nchini Kenya na Voice of Karamoja nchini Uganda. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Halima Nyanza nikiwa Dar es Salaam, na baadaye katika mjadala wetu wa leo utakuwa na mwenzangu Carol Robi tukiangazia mzozo wa kisiasa unaoikumba Uingereza baada ya kujiuzulu kwa waziri mkuu Liz Truss hapo jana. Naam, na story hiyo na taarifa hiyo ndio tunaanza nayo, ambapo wabunge wa chama tawala nchini Uingereza cha Conservative ambao wanawania kiti cha uongozi wa chama hicho na nafasi ya waziri mkuu kuchukua nafasi ya Liz Truss ambaye amejiuzulu kwa sasa, wanatafuta kuungwa mkono kabla ya siku ya mwisho iliyowekwa Jumatatu. Ili kuweza kushika nafasi hiyo iliyoachwa wazi na Liz Truss, kila mgombea anatakiwa kuungwa mkono na walau wajumbe 100. Liz Truss alijiuzulu jana Alhamisi, ikiwa ni wiki 6 tu toka kushika nafasi hiyo na kuwa kiongozi aliyetumikia nafasi hiyo kwa muda mfupi zaidi katika historia ya Uingereza. Jamhuri mwa Vyombo na maelezo zaidi.
Bado hamna aliyewasilisha maombi rasmi katika kinyang'anyiro hicho cha kumpata mrithi wa Bi Liz Truss aliyejiuzulu jana kama waziri mkuu.
Haya, baadaye.
Lakini dalili ziko wazi kwamba utakuwa mtanange kati ya aliyekuwa mshindani mkubwa wa Bi Truss, Bwana Rishi Sunak, wa pili mwanasiasa Bi Penny Mordaunt, na watatu ndiyo waziri mkuu ambaye pia alilazimika kung'atuka chini ya muda wa miezi tu iliyopita, Bwana Boris Johnson, kufuatia msururu wa kashfa na fedheha zilizokuwa zinamuandama. Kampeni za kutaka uungwaji mkono miongoni mwa wagombeaji hao zingali chini kwa chini, lakini baadhi ya wafuasi wameshajimwaga mitandaoni, huku wengine wakitumia misemo tatanishi inayohofiwa inazidi kukiharibia sifa chama hicho. Mfano, mmoja wa wanaomuunga mkono Bwana Boris Johnson ni mbunge Jacob Rees-Mogg. Ameshutumiwa vikali kwa kutumia hashtag Boris or Bust inayotafsiriwa kuleta mgawanyiko zaidi kwenye chama, huku wanachama wa Conservative wakihangaika kutafuta umoja na mshikamano miongoni mwao kama ngao kuu ya kuzuia kutoporomoka kutokana na mtafaruku huu. Chama cha upinzani Labour nacho kinaona ndio fursa adimu ya kurudi madarakani baada ya kushindwa katika uchaguzi mkuu wa miaka 12 iliyopita, na sasa wanashinikiza uchaguzi mkuu mwingine. Wakati huo huo, jicho la pili limeelekezwa katika safu za kiuchumi unaotishiwa kukumbwa zaidi na mfumuko wa bei, Uliochochewa na sakata hii ya kisiasa. Akizungumza na BBC, mwenyekiti wa The British Chambers of Commerce Bi Siobhan Haviland amesema Uingereza haina jibu lingine la kuzuia kuyumba zaidi kiuchumi isipokuwa kuweka sera thabiti zitakazotuliza mambo, vinginevyo biashara zitaendelea kuumia.
Business have been facing a tsunami of costs from raw material increases to shipping costs to people aren't affording.
Wafanyabiashara wamekuwa na wakati mgumu kutokana na kupanda kwa gharama za karibu kila kitu, kuanzia bei za kawi hadi gharama za usafirishaji.
I've seen energy bills more recently. And our research over the summer showed about 40% of businesses told us they don't expect to make a profit.
Utafiti wetu umebainisha kwamba zaidi ya asilimia 40 ya wafanyabiashara hawatarajii kupata faida hata mwakani.
What we want to see is a plan, long-term economic plan to get us back to some level of stability.
Tunachohitaji sasa ni mpango mwafaka wa muda mrefu na thabiti ambao utaleta utulivu stahiki wa kiuchumi.
Kwa kifupi, kinachohangaisha hapa ni vipi kupata mwafaka wa jinsi ya kurudisha utulivu wa kisiasa na sera tulivu za kiuchumi. Na suala hilo linawaumisha vichwa pia raia wa kawaida wa Uingereza ambao nao wameelekeza matumaini yao hapo ya kupata jibu la kudhibiti kupanda kwa gharama ya maisha.
I mean, it's difficult. I don't think there's a way out of this.
Yaani swala hili limekuwa gumu tu, sidhani tunaweza kuepuka.
General election causes more uncertainty.
Tuko njia panda.
General election is thoroughly undemocratic.
Uchaguzi mkuu ukiitishwa utaongeza wasiwasi zaidi.
General election causes more uncertainty.
Usipofanyika haraka, ni kama tutakuwa hatujatimiza majukumu yetu ya kidemokrasia.
A lack of general election is thoroughly undemocratic.
Tuko katika hali ngumu kwa kweli.
It's a difficult choice.
I like the sounds of Rishi personally, but he's proven that he can do the job in Parliament.
Mi binafsi napendelea hicho cheo apewe Rishi Sunak.
Not necessarily as but in other parts of business.
Tumefuatilia utendaji kazi wake bungeni, ashadhihirisha kwamba hiyo kazi anaiweza, sio tu kama mbunge, lakini hata shughuli zingine za kiuchumi.
So Boris coming back, but he can do the job in Parliament, not necessarily as, but in other parts of the business.
Eti Boris arudi, sidhani hilo ni jambo la busara kwa sasa.
So Boris coming back, I don't know if it's wise going back to that right now. It's shambles, the Conservative Party.
Huu ni msambaratiko wa hali ya juu. Hiki chama cha Conservative kimekuwa madarakani kwa muda wa miaka 12.
The fact that they think will accept referendum, it's just not on.
Kimefanya nini isipokuwa majanga, kashfa baada ya kashfa? Ni ajabu sana.
We need a bit more stability.
Cha muhimu twahitaji utulivu.
General election would act as the term the Labour Party would possibly win or come into power on the back of this.
Bila shaka chama cha Leba kimeona fursa inayoweka katika nafasi nzuri ya kurudi madarakani, lakini mimi nahisi bora tutulie, tupange mambo kwa utaratibu kuliko kwenda kwa mkurupuko.
But I would like to see things done win or come into power on the back. I would like to see things done more orderly rather than having we wait another year, then have an election if need be.
Labda tuwe na uchaguzi mkuu baada ya kama mwaka mmoja hivi.
Nam ni taarifa yake Jamhuri mwa Vyombo kuhusiana na siasa za Uingereza. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amepokea mapendekezo ya kikosi kazi cha kuratibu na kuchakata maoni ya wadau wa demokrasia na kusema serikali itashughulikia isipokuwa mapendekezo hayo si amri kwa serikali. Tanzania hasa wanasiasa wamekuwa wakitaja katiba mpya kama suluhisho za changamoto za kisiasa nchini, huku wengine wakiainisha kuwa nchi ya Tanzania inahitaji tume huru ya uchaguzi, uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa kufanya mikutano ya kisiasa miongoni mwa mambo mengine mengi. Mwandishi wa BBC Alfred Lasteck ametuandalia taarifa zaidi.
Mapema leo akiwa Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais Samia alipokea mapendekezo ya ripoti ya kikosi cha kuratibu na kuchakata maoni ya wadau na alikuwa na haya ya kusema.
Kama mlivyoona ripoti yenu ina mambo kadhaa ambayo hata baada ya kupokea sisi kwenye serikali itabidi nasi tujipange vikosi kadhaa na pengine tuje tuwaombe tena baadhi yenu kuingia katika vile vikosi vya serikali ili tuyafanyie kazi yale mlioyaleta. Kuna ambayo ni mepesi tunaweza tukayafanyia kazi haraka, lakini kuna ambayo lazima tukae tuangalie sheria zilizopo, wapi kuna mapungufu na tunayabadilisha vipi kutokana na maoni yenu.
Rais Samia alieleza kuwa kazi kwa sasa ipo kwa serikali kuangalia jinsi gani watashughulikia mapendekezo hayo. Hakuishia hapo, alielezea mchakato wa katiba mpya ambayo imekuwa gumzo kwa miaka kadhaa nchini Tanzania.
Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kikosi kazi hiki na kazi tutakayokwenda kuifanya mbele yetu ni kazi kubwa. Sikusema hapa la katiba, lakini nalo liko kichwani. Liko kichwani kwa sababu la katiba peke yake ni kazi moja peke yake na kazi nzito.
Miongoni mwa mapendekezo yaliyotolewa na kikosi hicho yanaelezwa hapa na mwenyekiti wao Profesa Rwekaza Mukandala.
Kwanza, kuhusu mikutano ya hadhara na mikutano ya ndani ya vyama vya siasa, kikosi kazi kinapendekeza kuwa mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa iruhusiwe kufanyika kwa mujibu wa katiba na sheria. Kuhusu demokrasia ndani ya vyama vya siasa, kikosi kazi kinapendekeza kuwa sheria ya vyama vya siasa ifanyiwe marekebisho ili kulipatia baraza la vyama vya siasa linaloundwa na vyama vyenyewe mamlaka ya kushughulikia suala la uvunjifu wa maadili ya vyama vya siasa kupitia kamati yake ya maadili.
Kuweka masharti kwamba idadi ya jinsi moja katika vyombo vya maamuzi vya chama cha siasa isipungue 40% na kukitaka chama cha siasa kuwa na sera ya ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu katika shughuli za chama husika.
Katika kuhakikisha kuwa kuna mazingira rafiki ya kisiasa nchini Tanzania, serikali imeendelea kukusanya maoni na kushirikiana na wadau ili demokrasia iweze kuwa chachu ya maendeleo kwa wananchi. Alfred Lasteck, BBC, Dar es Salaam.
Na imetimia saa 1 kasoro robo saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 12.